Mjomba, pole sana kwa yote yaliyotokea.
Asante sana mjomba.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho kabla hujapoteza kumbukumbu ulikuwa na nani?
Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa na Shlei, na baada ya hapo ndo nikajikuta nipo kwenye hiki kijiji na mguuni nikiwa nimeng'atwa na nyoka.
Huyo ni binti nyoka na yupo katika harakati zake za kuanza kulipiza kisasi.
Mimi dada yangu, labda nikushukuru sana kwa hichi ulichokifanya, kwa sababu Mwamvita mimi ni shemeji yangu, ni mpenzi wa kaka yangu anaitwa Adu, lakini alivyotoweka Mwamvita hata Adu pia hakuonekana. Lakini tunashukuru Mungu kwamba Mwamvita ameonekana, huenda na Adu tukamuona hivi karibuni.
Sawa, ila kwanza poleni sana kwa yaliyowakuta, na pia umakini unahitajika sana, kwa sababu kwa mazingira nilomkuta kwa upande wake alikuwa ni hatari, na nilimkuta akiwa na hali mbaya, hivyo ilinilazimu mimi kama binadamu niweze kumsaidia.
Na sisi tunakushukuru pia kwa hilo, kwa sababu sio kila binadamu anaweza kulifanya hilo. Kuna wengine hawana huo moyo kabisa, yani hata wangemkuta kwamba angepata matatizo kiasi gani wasingeweza kumsaidia. Lakini kiupande wako umekuwa na roho ya kibinadamu, umekuwa na utu. Mungu akusimamie sana dada yangu.
Binti nyoka? Ina maana unamfahamu?
Na wafahamu sana. Tena hayuko peke yake, wako wawili.
Walitokea kwenye kijiji hiki hiki?
Hapana. Nakumbuka miaka 5 nyuma, mimi na dadangu Huruma tuliua nyoka wawili, wa kike na wa kiume. Kulikuwa na mtoto alikuwa mdogo sana, tukamhurumia, hatukumuua, ikabidi tumfungie kwenye chupa, alafu ile chupa tukaitupa mtoni. Kuna kijana wa hapo kijijini kwetu, ile chupa akaiokota na kuifungua, ndipo akamfungulia yule mtoto. Kwa sasa hivi kakua, amerudi kulipiza kisasi, na ndo anayekusumbua wewe.
Asa hicho kisasi na mimi kinahusiana nini?
Wewe si mtoto wa dada Huruma? Lazima kisasi kianzie kwako, sababu wanajua kabisa wewe ni mmoja wapo wa ile familia.
Asa mjomba, mimi nahitaji kurudi nyumbani.
Subiri mjomba umalize matibabu kwanza, alafu mimi ndo nitakuja nikufuate.
Sawa.
Asante.
Ah, sawa. Na hapa unaishi mwenyewe?
Yeah, niko peke yangu hapa.
Inakuwaje sasa kuhusu usalama wako? Kwa sababu naona kama ni kijijini ambako kumejifunga funga sana yani. Nyumba ziko mbali mbali sana kama hivi. Sijui unaishije.
Hamna, hata hivyo nishazoea. Maana hata huko nilipotoka nilikuwa naishi mwenyewe. Kwa hiyo mazingira ya kukaa peke yangu nishazoea.
Basi sawa. Nadhani tumekuja na ndugu yangu Magumba. Magumba mnamfahamu vizuri yeye, kwa ajili ya kujua hali ya mgonjwa wetu. Lakini tunapoelekea akipona tutakuja kumfuata.
Basi nashukuru kwa ujio wako.
Asante, nashukuru pia.
Karibu tena.
Yaani mama, hapa nyumbani ilitokea sitofahamu. Nyumba yangu iliingiliwa na nyoka, na huyo nyoka aliniingia mimi mwilini. Kwa alikuwa anafanya vitu vingi kupitia mimi.
Yaani huyu binti nyoka amekuwa shida kwa kila mtu sasa, kwa sababu hata mwanangu yule Mwamvita naye alipata matatizo, chanzo ni huyo huyo binti nyoka. Sasa baada ya kupata matatizo akaokotwa kijiji cha huko, lakini kashaonekana chanzo ni binti nyoka. Hii sasa ni shida.
Kwa hiyo ina maana kuna siri kubwa kuhusu nyoka.
Usijali mwanangu, hii vita itaisha tu. Nitahakikisha, nitaipigania mpaka itaisha. Mtakuwa tu na amani, na nina imani familia yangu itakaa vizuri tu bila hata shida.
Sawa mama, maana nilikuwa pia sina amani kabisa na ndoa yangu.
Ni lazima uwe huna amani, kwa sababu unakuwa kila wakati huna furaha. Sawa, mimi nakuhakikishia nitafanya juu chini mpaka tumdhibiti huyo nyoka.
Fabi, kuna jambo nataka nikwambie.
Kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niambie, ni nini iko?
Jana nilikuja nyumbani kwako nikamkuta shemeji, tukaongea mambo mengi sana, ila akaniambia kuhusu jambo ambalo linamsumbua yeye na wewe, maana unamuhisihisi sana kuwa yeye ni nyoka. Ni kweli aliingiliwa na nyoka, ila kwa sasa yuko huru, nyoka tayari kashatoka mwilini mwake. Unatakiwa umwamini.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ingawa ulivyoniambia siku ile kwamba bado yupo mwilini mwake, mimi nikakuamini wewe. Sasa kama ametoka, hiyo sio mbaya.
Ni kweli, maana hawa nyoka hawa washakuwa kitu kibaya sana kwetu, wanamwingia kila mtu. Sasa tunatakiwa tuwe makini sana ili tuweze kuwatawanya kabisa katika ulimwengu wetu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa na kwa namna hiyo nitalifanyia kazi. Lakini pia ni lazima tuwe makini sana kwenye hili. Kama kilichomkuta Mwamvita kisije kutukuta na sisi.
Hivi Mazonge yupo wapi siku hizi Shilei?
Wakazi gani wewe?
Kwani wewe hujui mimi na Mazonge ni mtu na nani yake? Au unajitoa akili?
Kaenda nyumbani mara moja, kuna vitu kaenda kuvifanya.
Kumbe na nyinyi mna kwenu? Mimi nilijua tu labda mnaingia vichakani au shimoni tu imeisha. Kumbe na nyinyi mna kwenu. Naona mna wazazi sasa ambao kabisa wanajua watoto wangu ni hawa. Mnalishwa, mnavishwa. Yaani ina maana huduma zote za binadamu mnapatiwa au?
Kwani ulivyozaliwa kuna lala chooni?
Sawa, sasa atarudi lini? Ana simu kwani?
Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako. So unaweza kufuatilia mwenyewe.
Okay, basi sawa. Naona kama vile umekuwa mgumu mgumu kwa nani, basi sawa. Family life wa China. Naomba basi nikwambie kitu kimoja, ila iwe siri yako. Naomba iwe siri. Sawa. Kiukweli mimi nikwambie tu ukweli. Mimi nakupenda Shilei. Yaani kujizungusha kote huku, kujizungusha kote, mimi nakutaka wewe. Mazonge achana naye. Nilikuwa namuulizia tu nijue kwamba yuko wapi. Ila nchi kubwa mimi nakupenda wewe. Naomba unipe nafasi. Yaani nakuahidi takutunza. Yaani kila kitu unachotaka mimi nitakutimizia. Mimi ndo mwenyewe hapa. Naomba unipe nafasi.
Umejisahau unaongea na nani? Alafu pia wewe ndio unajiona mwanaume peke yako hapa kijijini.
Tupo wengi wanaume, tuko wengi, ila sasa mwenye hadhi yangu niko peke yangu. Unajua kuna brandi. Mimi hapa nina brandi. Hivi unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi naitwa Mchina.
Au mchina vevo kwa kirefu zaidi, ila alimaarufu kama Diamond Chibu Dangote, mtu wa swaga nyingi. Hebu naomba nikubalie bwana. Kwanza kila show mimi nakuwa naenda na wewe, nikienda Marekani nipo na wewe, nikienda sehemu fulani, yaani kila sehemu mimi nipo na wewe. Hebu nipe nafasi. Wewe hutaki kupanda ndege wewe, labda unaenda Uturuki, twende Dubai.
Eti kunjua nafsi. Na huo msululu wako kaa kung'uto la mashineni hilo.
Hizi ni swaga, sisi watoto wa town hapa. Hakuna nguo nyingine mtu alionao zaidi yangu mimi hizi. Kodi kali zinanunuliwa kwa bei kali. Kwa sababu mimi na hela. Kwanza labda kuna vitu vijui mimi. Yule Nyerere mimi nimezaliwa naye. Na kipindi cha vita ya Idi Amin mimi nilikuwepo. Na ndio mimi nilimuoa Idi Amin. Sema nilikuwa mdogo. Kipindi hicho nilikuwa kadogo dogo. Kamera walipokuwa wanatuhoji waandishi habari, mimi nilikuwa kamera zipo kwa juu, mimi niko chini, kwa sikuonekana. Ila nilikuwepo. Sasa ukinipa nafasi mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unipe nafasi basi. Na kingine, kama una simu hapo na kama una simu na bando, ingia Google, agiza Diamond and download Diamond wa Google. Kama uone kama siji mimi, nakuja mimi. Mimi ni Diamond ambaye nipo Google, ukidownload nakuja mimi. Diamond wa mtandaoni nakuja mimi. Hem, download hapo kama una simu. Download. Si ni nyoka eh? Alafu na nilisema mimi sitongozi madem tena. Sasa imekuwaje? Ili itakuwa pepo. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Naomba sirudie. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Toka, toka, toka. Sirudi tena kutongoza madem. Naomba Mwenyezi Mungu nifanye kama Nuhu alivyojenga safina akapanda wanyama, naomba nifanye kuwa kama mnyama. Sitorudia tena mama. Toka. Toka mbele yangu. Wewe si nyoka wewe. Unataka unifanyaje wewe? Wewe nimeshastuka. Unataka unibemende? Wewe, mimi ni muuni long time. Toka mbele yangu mimi.
Kwani muda wote ulionisimamisha hapa ulikuwa hujui kama mimi ni nani? Network haifanyi kazi, si ndio?
Yaani nikwambie nishastuka saa hizi. Kama ni uchawi umeshapita kule.
Hapo utaanza kuondoka wewe na mimi utaniacha hapa.
Eh? Nibadilike kuwa nyoka?
Wewe tu. Hata kubadilika simba. Yaani ni wewe.
Nimetishika kumbe kioga. Kioga. Kumbe naona ogopa nyoka wakubwa kama sisi eh? Ah, basi sawa, mimi sitaki ugomvi saa hizi. Mimi ngoja tu nikuache kwa sababu najua nikianzisha ugomvi hapa mimi situliziki. Nikuache family life. Ila ni mzee wako kibaruza. Shalom mtoto.
Nimejaribu kuongea na Magumba kile ambacho ulimwambia. Amenielewesha na nimemuelewa vizuri sana. Kwa sababu mara ya kwanza yeye ndiye aliniambia kwamba katika mwili wako umeingiliwa na binti nyoka. Lakini nikaja kukushautia vibaya sana wewe, kwa sababu nilikuwa namwamini yeye kwa alichoniambia. Na baada ya hili kuniambia tena, pia nimemuelewa na nimemwamini sana. Kwa hiyo naomba unisamehe sana, kwa sababu kitendo ambacho nimekifanya sijakifanya kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka. Nilikifanya kwa sababu mtaalamu anayejua kuhusiana na mambo ya nyoka ameniambia kwamba wewe ni nyoka. Lakini baada ya kuniambia kwamba wewe sio nyoka, pia nikawa nimemuelewa. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwenye hilo mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Pia nimefurahi sana kusikia hilo. Nilikuwa nasubiri sana siku ya leo ifike. Nakupenda sana mume wangu.
Sawa, lakini tunahitajika kuwa makini sana, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hawa nyoka wamekuja katika kijiji chetu kwa lengo la kulipiza kisasi. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kila mbinu ili mradi waweze kulipiza kisasi dhidi yetu. Kwa hiyo makini unahitajika wa hali ya juu sana. Nakupenda sana mke wangu.